الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Ashura, mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram, mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 25 ya mwezi wa sita mwaka 2026 Miladia. Yaqulu al-Allama Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala fi kitabihi hadha Ma'arij al-Qabul بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد. قال: أصل القول بخلق القرآن. Asili ya kauli hii ya kwamba Qur'ani imeumbwa. Jana Sheikh rahimahullahu ta'ala alielezea al-Qur'anu laysa bimakhluqin, Qur'ani maneno ya Allah hayakuumbwa. Haya maneno haya wanaosema kwamba imeumbwa, maneno ya Allah yameumbwa, asema ni maneno ya zanadiqa, nafiki ndio wanaosema hivi, min alhululiya waljahmiya walittihadiyya wa ghairihim min alfiraqi dhalla, ndio wanaosema kwamba Qur'ani imeumbwa, lakini hakika ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Akaeleza aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinavyoelezea itikadi hiyo sahihi. Leo anasema aslul qawli bi khalqi alquran, asili ya kauli hii ya kuwa Qur'ani imeumbwa. Qala rahimahullah, wa awwalu mashtahara alqawlu bi khalqi alquran fi akhir asri at-tabi'in, mwanzo wa ilivyotangaa kauli hii ya kuwa Qur'ani imeumbwa ni mwisho wa zama za tabi'in. Lamma dhahara Jahm ibn Safwan, alipodhihiri huu na kujitokeza Jahm ibn Safwan. Qala adh-Dhahabi fi Mizan al-I'tidal, Jahm ibn Safwan Abu Muharriz as-Samarqandi adh-dhallu al-mubtadi, huu ni mwenye kupotea, ni mzushi. Rasul Jahmiya, ndiyo kiongozi wa Jahmiya. Halaka fi zamani sighari tabi'in, alifariki huyu katika zama za wale tabi'in wadogo waliowaona masahaba. Wama alimtuhu rawa shay'an, asema Imamu Dhahabi, sijajua huyu kwamba alipokea kitu chochote kwa hao tabi'in, lakinahu zaraa sharran adhima, lakini alipandikiza huu shari kubwa. Huyu Jahm ibn Safwan ndiyo asili ya kauli hii kwamba Qur'ani imeumbwa. Idhan lamma dhahara Jahm ibn Safwan shaqiqu Iblisa la'anahum Allah. Huyu Jahm ibn Safwan ni baba mmoja mama mmoja na Iblis, Allah awalani. Wa kana mulhidan anidan wa zindiqan zaighan mubtaghiyan ghaira sabili lmuminin, alikuwa ni mulhid mwenye kupotoka, anid mwenye inadi, wa zindiqan mnafiq, zai mpotofu, mubtaghiyan ghaira sabili lmuminin, hali ya kuwa ni mwenye kufuata njia isiyokuwa ya waumini, njia isiyokuwa ya masahaba. Watu wanaambiwa wafuate njia ya masahaba, yeye akafuata njia isiyokuwa ya masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala anakataza jambo hilo kwamba watu kwenda njia nyingine isiyokuwa ya masahaba. Faqala ta'ala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira. Anayemwasi mtume baada ya kumbainikia uongofu sahihi Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghaira sabili lmumin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, akafuata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, jahannam marejeo yake ni mabaya sana. Kuni lazima kufuata njia hii ya masahaba, itikadi hii ya masahaba, manhaji ya masahaba, ni lazima kufuata njia hiyo, masahaba ambao ndio waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Kwa mtu anayekwenda njia isiyokuwa ya masahaba, haya ni makamio ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira. Qala lam yuthbit anna fi samai rabba, huyu Jahm bin Safwan hajathibitisha kuwa Allah kwamba mbinguni kuna Allah, hajathibitisha hivyo. Lam yuthbit anna fi samai rabba, hajathibitisha kuwa mbinguni kuna Allah, huyu Jahm bin Safwan. Wala yasifu Allah ta'ala bishai'in mimma wasafa bihi nafsa, huyu Jahm huyu hajamsifia Allah kwa sifa yoyote ambayo Allah ameisifia nafsi yake. Kila sifa ambayo Allah ameisifia nafsi yake, huyu Jahm Safwan anakataa hilo. Allah anaisifia nafsi yake kwa sifa nyingi sana. Inna Allaha alimun khabir, Allah ni mjuzi. Yasema hapana, Allah sio mjuzi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ni mweza wa kila kitu. Anasema hapana, Allah hana sifa hiyo ya uwezo. Sifa zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameithibitishia nafsi yake katika Qur'an na sifa ambazo Mtume sallam amemthibitishia Allah katika hadithi sahiha, huyo anaikataa huyo Jahm ibn Safwan. Wayantahi qawluhu ila juhudi al-khaliqi azza wa jalla, maneno yake huu Jahm yanaishia kumkanusha Allah muumbaji wa kila kitu azza wa jalla. Wayantahi qawluhu ila juhudi al-khaliqi azza wa jalla. Baada ya kukanusha sifa zake hizo zote, hatimaye maneno yake Jahm yanaishia kumkanusha Allah muumbaji wa kila kitu azza wa jalla. Taraka salata 40 yauma, Jahm huyu Jahm bin Safwan aliwacha sala kwa siku 40. Wa huwa yazumu annahu yartadu dinan, na huku anadai kwamba yeye anafuata dini kikamilifu. Walamma nadharahu ba'dhu sumaniya, walipomjadili baadhi ya hawa assumaniya, qala nisbatun ila sumaniyin wa hum min alqailina biadami alalam, hawa ni watu wanaosema kwamba qidami, wanaosema biqidami alalam, kwamba ulimwengu ulikuwa tangu zamani hivi hivi, haujaumbwa na Allah. Ndio maana alqailina biqidami alalam. Wazamu alla ma'luma illa min jihati alhawasi alkhams, wanadai hawa kwamba hakuna maalum linalojulikana isipokuwa kupitia upande wa hizi hawas tano: kuona, kusikia, kunusa, kushika. Wa ankara aktharuhum almaada walbahth, wengi wao hawa wamekanusha kufufuliwa siku ya Kiyama, wamekanusha kurudishwa baada ya kufa, pia wamekanusha kufufuliwa. Waqala ba'dhuhum bitanasukhi alarwahi fi suwari almukhtalifa waqad allamahum za'imuhum Yudasif bianna qawla la min amali shaitan wa anna madhhabahum daf'u shaitan. Pia baadhi yao wanasema tanasukhil arwahi fi suwari almukhtalifa, kufutwa roho kwa sura mbalimbali, na kiongozi wao ambaye ni huu Yudasif amewafundisha waseme la ni katika amali za shetani, na kwamba Madhehebu yao dafu shaitan, ni kumzuia shetani. Hizi zote ni madhehebu za upotofu za hawa Jahmiya na hawa As-Sumaniya. Qala walamma nadharahum ba'd as-Sumaniya fi ma'budihi qala qabbahahu Allah hadha huwa al-hawa'u fi kulli makan, hii ndiyo hawa katika kila mahali. Waftataha marratan surata Taha, Jahm huyu mara fulani alianza kusoma suratu Taha. Falamma ata ala hadhihi alaya arrahmanu ala alarshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Alipofika katika hii qala law wajadtu sabila ila haqqiha la hakaktuha, leo ningepata njia ya kuikwaruza hii na kuiondoa hapa ningeifanya hiyo. Haki ni ile dalku, kuisugua ikaondoka katika mushafu. Law wajadtu sabila ila haqqiha la hakaktuha. Thumma qara hatta ata ala ayatin ukhra, kisha akaendelea kusoma mpaka akafikia katika aya nyingine. Faqala ma kana adhrafa Muhammadan hina qalaha, hakuwa Muhammad, hakuwa kitu ambacho amekifanya kizuri zaidi Muhammad alipoisoma aya hii, hakuwa ni mwerevu zaidi alipoisoma aya hii. Thumma iftataha surat al-Qasas, kisha akaanza suratul Qasas. Falamma ata ala dhikri Musa jamaa yadayhi wa rijlaihi thumma rafa'a al-mushafa thumma qala, alipofika kutajwa Musa akakusanya miguu yake na mikono yake na miguu yake, kisha akauinua mushaf. Thumma qala ayu shay'in hadha, ni kitu gani hiki? Dhakarahu huna falam yutimma dhikrahu, akataja hapa bila kukamilisha utajo wake. Wa dhakarahu huna falam yutimma, yani Qur'ani dhikruhu huna falam yutimma dhikrahu wa dhikrahu wa dhakarahu shakalahu bifathi alkaf. Qala ayu shay'in hadha, ni kitu gani hiki? Akusudia Qur'ani, kudharau Qur'ani. Dhakarahu huna falam yutimma dhikrahu, amemtaja hapa Nabii Musa hakukamilisha kumtaja. Wa dhakarahu huna, akamtaja tena hapa falam yutimma dhikrahu, hakukamilisha kumtaja. Anakusudia Qur'ani inavyotaja kisa cha Nabii Musa tofauti tofauti katika sura tofauti. Ukafiri wake ulimpelekea hivyo kuidharau Qur'ani na kudharau maneno ya Allah huyu Jahm ibn Safwan. Waqad ruwiya anhu ghayru hadha min alkufriyat, imepokewa kwake huyu isiyo kwa maneno haya katika ukafiri mwingi aliokuwa akiufanya huyu. Wa huwa adhallu wa ahqaru min an nashtaghila bitarjamatihi, yeye ni dhalili zaidi, ni mdogo zaidi na ni duni zaidi kuliko sisi kushughulika na tarjama yake na kumwelezea sana huyu Jahm ibn Safwan. Waqad yassara Allahu ta'ala dhabhahu ala yadi Salim ibn Ahwaz bi Asbahan wa qila bimar. Allah subhanahu wa ta'ala alisahilisha kuchinjwa huyu Jahm. Waqad yassara Allahu ta'ala dhabhahu, Allah subhanahu wa ta'ala alisahilisha kuchinjwa huyu Jahm Safwan kupitia mikono ya Salim ibn Ahwaz kule Asbahan, wa qila bimaru. Wa huwa yaumaidhin naibuha rahimahullahu ta'ala, wakati huu Salim ibn Ahwaz ni naibu wake rahimahullahu ta'ala. Wajazahu anil muslimina khaira, Allah mlipe huyu kwa ajili ya Waislamu khairi huyu aliyemchinja Jahm ibn Safwan. Waqad talaqa hadha alqawla anil Ja'd ibn Dirham. Huyu Jahm naye alichukua kauli hii ya kwamba Qur'ani imeumbwa Kutokana na Al-Ja'd ibn Dirham. قال الذهبي في الميزان المجلد الأول صفحة 99 بعد 300 رقم 82 بعد 400 وألف. الجعد بن درهم عداده في التابعين مبتدع ضال، huwa naye ni mzushi mwenye kupotea. Zaama anna Allaha lam yattakhidh Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa. Huyu naye Ja'd ibn Dirham, mwalimu wake huyu Jahm bin Safwan, huyu naye anadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajamfanya Ibrahim kuwa ni khalil, kuwa ni mpenzi wake. Walam yukallim Musa, pia Allah hajamsemesha Nabii Musa. Faqutila ala dhalika bil Iraq yawma an-nahr, akauawa naye kwa hilo kule Iraq siku ya Eid al-Fitr, Eid al-Adha. Walqissatu mashhura, na kisa chenyewe ni mashhura kinajulikana. Wazada Ibn Hajar fi Lisan al-Mizan al-mujallad ath-thani safha 5 ba'da al-mi'a, walilja'di akhbarun kathira fi zandaqa. Ja'd ibn Dirham ana habari nyingi katika kuelezea unafiki wake. Qala minha, katika kuelezea habari za ukafiri wake huyo, annahu ja'ala qaruratan turaban wa ma'an fastahala dudan wa hawam, alitia katika chupa mchanga na maji. Ja'ala qaruratan turaban wa ma'an fastahala dudan wa hawam, ikabadilika fi yale maji na ule mchanga ukabadilika vidudu ndani ya maji yale. Faqala ana khalaqtu hadha, akasema mimi ndio niliumba vidudu hivi. Lianni kuntu sababa kaunihi, mimi ndiyo sababu ya kuwa vidudu hivi. Sasa si maarufu kwamba maji yakikaa sana vidudu vina nani kule, yasema mimi ndio nimeumba hivyo vidudu. Fabalagha dhalika Jaafar ibn Muhammad, likamfikia hilo Jaafar ibn Muhammad. Faqala liyaqul kam huwa, na aseme ni vidudu vingapi hivyo. Wa kami dhukranu minhu wal inath, na vidudu hivyo wanaume ni wangapi na wanawake ni wangapi. In kana khalaqahu, ikiwa ameumba kweli vidudu hivyo. Waliyamuri alladhi yas'a ila hadha an yarji'a ila ghairihi fabalaghahu dhalika faraja, amwamrishe huyu aliyefanya hivi arejee, aseme maneno mengine. Fabalaghahu dhalika, ikamfikia hivyo, faraja, akarudi nyuma huyu Al-Ja'd. Qala fa inna al-Ja'da, asema waqad talaqa hadha al-qawla an al-Ja'd ibn Dirham, huyu Jahm Safwan amepokea kauli hii ya kwamba Qur'ani imeumbwa kutokana na Al-Ja'd ibn Dirham, lakinahu lam yashtahir fi ayami al-Ja'd kama ishtahara an al-Jahm, lakini kauli hii haijatangaa sana katika siku za huyu Al-Ja'd ibn Dirham kama kauli hii ilivyotangaa kutokana na huyu Jahm bin Safwan. Kauli hii ilitangaa zaidi ya kwamba Qur'ani imeumbwa alipojitokeza huu Jahm bin Safwan, kauli hii ilitangaa sana. Fa innal Ja'da lamma adhhara alqawla bi khalqi alquran tatallabahu Banu Umayya faharaba minhum fasakana alkufa. Huyu Ja'd alipodhihirisha na kuitangaza kauli hii ya kwamba Qur'ani imeumbwa, Banu Umayya wakaipokea kauli hii, faharaba minhum fasakana alkufa. Tatallabahu Banu Umayya, walimtafuta huyu Banu Umayya, walimtafuta huyu Aljahm, faharaba minhum, akawakimbia, fasakana alkufa, akenda akaishi Alkufa. Falaqiyahu fiha Aljahmu, nani huyo? Ja'd. Alipoidhihirisha kauli hii Al-Ja'd ibn Dirham alipodhihirisha kauli hii ya kwamba Qur'ani imeumbwa, tatallabahu Banu Umayya, Banu Umayya wakawa wanamtafuta, faharaba minhum, akawakimbia, fasakana al-Kufa, akaishi kule al-Kufa Iraq.
Falaqiyahu fiha al-Jahm bin Safwan, akakutana naye huyu Jahm Safwan kule al-Kufa. Fataqallada hadha alqawla anhu, Jahm akaipokea kauli hii kutokana na Al-Ja'd. Walam yakun lahu kathiru atba'in ghayruhu, huyu Al-Ja'd hakuwa na wafuasi wengi kuliko huyu Jahm bin Safwan. Thumma yassara Allahu ta'ala qatla al-Ja'd ala yadi Khalid ibn Abdillah al-Qasri al-Amir, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasahilisha kuuawa huyu al-Ja'd ibn Dirham kupitia mikono ya Khalid ibn Abdillah al-Qasri al-Amir, ambaye alikuwa ni amiri kule al-Kufa. Qatalahu yawma Eid al-Adha bil-Kufa, huyu Khalid ibn Abdillah al-Qasri alimuua na kumchinja huyu Al-Ja'd ibn Dirham siku ya Eid al-Adha kule al-Kufa. Wadhalika lianna Khalidan khataba an-nasa faqala fi khutbatihi tilk, Khalid ibn Abdillah al-Qasri al-Amir alitoa khutba siku ya Eid al-Adha, akawaambia watu katika khutba yake hiyo, ayuha nnasu dhahu taqabbala Allahu dhahayakum, enyi watu nendeni mkachinje udhiya, Allah awakubalie wanyama wenu hao wa udhiya. Fa inni mudhahin bil Ja'd ibn Dirham, mimi nitamfanya udhiya huyu Ja'd ibn Dirham anayeeneza kauli hii ya chafu ya kwamba Qur'ani imeumbwa. Innahu za'ama anna Allaha lam yattakhidh Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa taklima ta'ala Allahu amma yaqulu al-Ja'du uluwan kabira. Akaelezea sababu ya kumfanya huyu ni udhiya, ya kumchinja, kwamba huyu alidai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajamfanya Nabii Ibrahim kuwa ni khalil wala hajamsemesha Nabii Musa. Ta'ala Allahu amma yaqulu al-Ja'du uluwan kabira, Allah ametukuka na maneno yanayosema al-Ja'd kutukuka kukubwa. Thumma nazala, kisha akashuka, fadhabahahu fi asli al-mimbar, akamchinja huyu al-Ja'd katika asli pale chini ya mimbar. Rawa dhalika al-Bukhari fi kitabihi Khalqu Af'ali al-Ibad, amelipokea hilo al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Khalqu Af'ali al-Ibad. Wa rawahu Ibn Abi Hatim fi kitabi sunnati lahu wa ghayruhuma, wa huwa mashhurun fi kutubi at-tawarikh, jambo hilo ni mashhur katika vitabu vya tarikh. Wadhalika sanata 24 wa 100, hilo la kuchinjwa huu al-Ja'd ibn Dirham ilikuwa ni mwaka 124 Hijria. Hivi ndivyo wanatakiwa wafanywe hawa watu kama hawa marafidha hawa. Kama hawa marafidha hawa watakiwa wafanywe hivyo. Hawa wanaosema Abubakar yuko motoni, Umar yuko motoni, Aisha ni mchafu, hawa watakawachinjwe kama hivi. Kama kuna khalifa mwenye imani kamili wa Uislamu ni kuwachinja hao. Tena hivi hivi siku ya Eid al-Adha, mmoja baada ya mwingine. Waqad akhadha al-Ja'd bid'atahu hadhihi an Bayan ibn Sam'an, huyu al-Ja'd ibn Dirham naye aliichukua bid'a yake hii kutokana na Bayan ibn Sam'an mwingine huyu. Wa akhadhaha Bayanun an Talut ibn ukhti Labid ibn al-A'sam, na huyu naye Bayan ibn Sam'an alichukua itikadi hii chafu na maneno haya machafu kwamba Qur'ani imeumbwa, alichukua kutokana na Talut ambaye ni mtoto wa dada yake Labid ibn al-A'sam. Wa akhadhaha Talutu an khalihi Labid ibn al-A'sam al-Yahudi alladhi sahara an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Na huyu naye Labid, Talut naye alichukua kutokana na khali yake mjomba wake Labid ibn al-A'sam Myahudi aliyemroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala Allahu ta'ala fi dhalik suratal muawwidhataini, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kwa hilo la huyu Labid ibn al-Asam al-Yahudi kumroga Mtume, Allah akateremsha sura mbili hizi, Suratul Falaq wa Suratul Nas, al-Muawwidhatayn. Thumma taqallada hadha al-madhhab al-makhdhula an al-Jahmi Bishr ibn Ghiyath ibn Abi Karim al-Mirrisi al-Mutakallim. Kisha akaichukua tena madhehebu hii makhdhul, madhehebu iliyokoseshwa nusra kutokana na al-Jahm Bishr ibn Ghiyath ibn Abi Karima al-Mirrisi. Huyu naye ni Sheikhul Mu'tazila. Bishru al-Mirrisi huu ni Sheikhul Mu'tazila. Wa ahadu man adalla al-Ma'muna, na huyu ndiye aliyempoteza al-Ma'mun. Wajaddada al-qawla bi khalqi al-Quran, akaijadidi kauli hii ya kwamba Qur'ani imeumbwa. Huyu ndio alimpoteza khalifa huyu al-Ma'mun, huyu Bishr al-Mirrisi. Qala adh-Dhahabi fi al-Mizan Bishr ibn Ghiyath al-Mirrisi mubtadi'un dhal la yanbaghi an yurwa anhu wala karama. Tafaqaha ala Abi Yusuf fabaraa wa atqana ilma al-kalam, akaisoma vizuri ilmu al-kalam. Thumma jarrada al-qawla bi khalqi al-Quran, ni ilmu ya falsafa hii. Kisha jarrada al-qawla bi khalqi al-Quran wa nadhara alayhi wa lam yudrik al-Jahm ibn Safwan, huyu hajamdiriki Jahm Safwan. Innama akhadha maqalatahu, alichukua tu maneno yake, wahtaja laha wadaa ilaiha wasamia min Hammad ibn Salama wa ghairihi. Waqala Abu Nadhri Hashim bin Qasim kana walidu Bishr Marrisi yahudiyan qasaban sabaghan fi suwaiqati Nasr ibn Malik. Huyo naye baba yake mzazi wake Bishr Marrisi alikuwa ni Myahudi. Abu Nadhr Hashim ibn Qasim kana walidu Bishr al-Mirrisi, anasema huyu alikuwa mzazi baba yake huyu Bishr al-Mirrisi ni Myahudi qasaban sabaghan fi suwaiqati Nasr ibn Malik. Qultu waqad kana Bishr ukhidha fi dawlati ar-Rashid wa udhiya li ajli maqalatihi. Qala Ahmad ibn Hanbal sami'tu Abd al-Rahman ibn Mahdi sami'tu Abd al-Rahman ibn Mahdi ayyama sun'i bibishri suni'a bibishri ma suni'a yaqulu man za'ama anna Allah lam yukallim Musa yustatabu, anayedai kwamba Allah hajamsemesha Nabii Musa atatakiwa atubie. Fa intaba, akitubia vizuri, wa illa dhuribat unuquhu, vinginevyo atakatwa shingo yake. Waqala al-Marwazi sami'tu Aba Abdillahi dhakara Bishran faqala kana abuhu yahudiyan wa kana Bishru yashghubu fi majlis Abi Yusuf faqala Abu Yusuf la tantahi au tufsidu khashaba, yani tuslabu. Waqala Qutayba ibn Sa'id Bishru al-Mirrisi kafir. سمعت الشافعي قال البويطي سمعت الشافعي يقول ناظرت المريسي في القرعة فذكرت له فيها حديث عمران بن حسين فقال هذا قمار. Kura alifanyia mujadala Imam Shafi huyo Bishr al-Marrisi fi al-qur'a, kwa kura, akamtajia hadithi ya Imran ibn Hussein akasema hadha qimar, hiyo ni kamari. Faataitu Aba al-Bukhturi al-Qadhi fahakaitu lahu dhalik faqala ya Aba Abdillah shahidun akhara wa aslubuhu. Mata sanata 18 wa 200. Almuhim, kauli hii na itikadi hii chafu imepokewa kwa watu tofauti tofauti, Na hatimaye akasema hii inatoka kwa Labid ibn al-Asam, Myahudi aliyemroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ilishuka katika hilo Suratul Muawwidhataini, Suratul Falaq na Suratul Nas.
Thumma taqallada an Bishrin dhalika almadhhab almal'un alqadhi almihna Ahmad ibn Abi Daud, akaichukua hii itikadi hii kutokana na Bishri, madhehebu hayo alman'una, madhehebu yaliyolaaniwa, akachukua qadhi almihna Ahmad ibn Abi Dauda. Wa a'lana bimadhhab aljahmiya, akatangaza madhehebu hii ya Jahmiya. Wa hamala sultana ala imtihani nnasi bilqawli bikhalqi alquran, akamsindikiza huyu sultan kuwafanyia mtihani watu wa kauli hii ya kwamba Qur'ani imeumbwa, wa ala anna Allaha la yura fil akhirah, na kwamba Allah hataonekana huko akhira. Wa kana bisababihi ma kana ala ahli alhadithi wassunna min alhabsi waldharbi walqatli wa ghairi dhalik, yakawa kwa sababu ya hiyo mtihani huo ambayo huyu sultan aliwafanyia mtihani watu, wa minhum alimamu Ahmad, yakatokea yaliyotokea kwa watu wa hadithi na sunna, kufungwa na kuchapwa na kuuawa na mengineo katika adhabu. Waqad ibtalahu Allahu ta'ala bilfalij qabla mautihi bi 4 sinin hatta ahlakahu Allahu ta'ala sanata 40 wa 200. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani huu wa maradhi hayo ya alfalij, anadhani maradhi ya baridi ya. Akafariki kabla ya kufa kwake kwa miaka 4 Allah akampa maradhi haya mpaka Allah alipomfisha mwaka 240, sanata 40 wa 200. Wa man arada al-ittila ala dhalik wa tafasilahu falyaqra kutub at-tawarikh yara al-ajab, anayetaka kujua zaidi ya hayo na upambanuzi wake na asome vitabu vya tarikh, historia ya waliopita, yara al-ajab, ataona maajabu katika jambo hili. Hadha wallahu a'lam, sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.